Assalamu alaikum, karibu na Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni brioche buns ambazo ziko na chocolate ndani. Ni mikate ambayo iko na sukari na ni tamu sana kula na chai. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda usisahau ku like video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Kwenye bakuli yako ya kukandia utaweka robo kikombe maji, vijiko viwili vidogo hamira. Na kwa hii recipe utahitaji nusu kikombe sukari. Mwanzo ninatumia kijiko kimoja kikubwa kama mnavyoona. Nitachanganya na nitawacha hamira yangu ifure dakika 5. Kama mnavyoona sasa hamira imeshafura, ninaweka mayai mawili, kijiko kimoja kidogo vanilla na sukari ile nusu kikombe ambayo nimetoa kijiko kimoja. Na maji nimeweka nusu kikombe, waweza ukatumia maziwa. Na hapa ninaweka maziwa ya unga vijiko vitatu vikubwa. Kama utatumia maziwa kukandia basi sio lazima uweke maziwa ya unga. Kama utatumia maji kukanda utaweka maziwa ya unga. Tuchanganya vizuri kama hivi. Kisha ninaweka unga nusu kilo ambayo ni sawa na vikombe 4. Na kama maji ama maziwa unaweza, nimetia kikombe kimoja kasorobo, lakini unaweza ukahitaji kidogo ama zaidi, usiweke yote kwa mara moja. Kijiko kimoja kidogo baking powder. Na mimi ninatumia mashini kukanda unga wangu, waweza ukatumia pia mkono, sio lazima utumie mashini. Utakanda mwanzo dakika 3 ili unga wako ushikane kama hivi mpaka utengeneze donge. Na kama nilivyowaambia, maji kwa jumla nimetumia kikombe kimoja kasorobo. Mwanzo niliweka robo kisha nikaweka nusu, lakini utatia polepole ili usije ukaweka maji mengi na unga wako uka unanata sana. Na sasa ninaweka siagi gramu 125 ambayo ni sawa na nusu kikombe. Hii recipe inatumia siagi nyingi na ni lazima utumie, ufuate recipe hivi hivi. Ni recipe huwa inatumia siagi nyingi, usiseme kuwa oh iko na siagi nyingi nini. Utakanda unga wako dakika 10 mpaka ikuwe laini. Kama bado unaangalia video na huja like, please like, like ni muhimu. Itasaidia video yangu iweze kuonekana na watu wengi zaidi na pia itasaidia channel yangu. Na pia comment hapo chini unataka kuona recipe gani next. Na kama ni mpya ama ni mara yako ya kwanza kuona channel yangu, subscribe. Na kama pia si mara yako ya kwanza kuona channel yangu, unaangalia video zangu na huja subscribe, basi subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya nitakayo post. Na sasa unga wangu umeshakandika vizuri, umeshakuwa laini kama mnavyoona. Na unga wako unatakikana ukue kama hivi. Chukua bakuli, weka mafuta. Paka mafuta kwenye bakuli yako, kisha weka unga wako ambao umekanda. Kama mnavyoona unga wetu ni laini na pia hainati kwenye mkono. Utafunika na utawacha dakika 30 ama saa moja, inategemea na hali ya hewa, utawacha ifure. Na sasa kama mnavyoona imeshafura. Nitatoa kwenye bakuli. Kisha nitatoa hewa kwenye donge langu na nitatengeneza ball kama hivi unavyoona. Alafu nitakata vipande viwili, nitatengeneza madonge mawili. Nimechukua donge moja, nimeweka unga kwenye pahali pangu pa kufanya kazi na juu ya unga wangu pia, juu ya donge yangu, na nitaisukuma nitengeneze shape ya round. Kisha nitakata vipande 8. Na ukishasukuma unga wako unatakikana ukue nyembamba, yani unga wako usikuwe nene, ukuwe kama hivyo unavyoona kwenye video, kama vile unapotengeneza naan. Utakatakata kila kipande kama hivyo unavyoona kwenye video, kisha utaweka chocolate spread kwa ndani. Kama upendi sukari nyingi, sio lazima kuweka kitu kwa ndani. Unaweza pia ukaweka siagi, ama kama wapenda cheese ya triangle unaweza ukaweka, sio lazima uweke chocolate spread. Kisha nita roll kama hivi unavyoona kwenye video. Utavuta kidogo kisha utairoll kama hivi. Utachukua, utaivuta kwa mbele kidogo kisha utairoll kama hivi, na utatengeneza shape kama hii unayoona kwenye video. Kisha utafunika na utawacha ifure dakika 30. Na sasa baada ya dakika 30 ninapaka maziwa kwa juu. Waweza ukapaka kiini cha yai pia ili upate tu rangi nzuri wakati wa kuoka. Kisha kwa juu ninaweka sukari, sio lazima. Nitaweka kwenye oven yangu ambayo moto ni 200 degrees Celsius, moto wa juu na chini, dakika 15 hadi 20 ama mpaka ipate rangi kama hivi unavyoona kwenye video. Na mikate yako yako tayari. Kama mnavyoona, hii ni donge ya pili pia ndio hii nimeitoa kwenye oven. Nimetengeneza mikate 16 kwa kutumia hii recipe. Na kama mnavyoona ni laini sana. Ukitoa kwenye oven utafunika kwa kutumia kitambara, utafunika kama dakika 5 na itasaidia ikuwe laini zaidi. Na sasa nitawakatia ili muone imeiva vizuri, ni laini sana. I hope mmependa. Kama umependa, like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia waweze kufaidika, na pia comment hapo chini. Na kama huja subscribe, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.